Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjaba as-siyama ala almu'minin liyakunu min almuttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi kwa upande wa kuifahamu funga pamoja na hukumu zake. Na tukiwa leo hii tuko na mkarara wetu unaoitwa Ramadhan Aljuzu Thani, na tukiwa tunaondokea ukurasa namba 12. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Albabu al-ashiru, mlango wa 10. Al-a'dharu al-mubihatu lilfitri, dharura zenye kuhalalisha kula mchana. Al-a'dharu al-mubihatu lilfitri, dharura zenye kuhalalisha kula mchana wa Ramadhani. Al-awwalu, dharura ya kwanza, almaradhu ni maradhi, walkibaru na uzee. Almaradhu maradhi, walkibaru na uzee, yani utu uzima. Fayajuzu lilmaridhi, inajuzu kwa mtu mgonjwa. Tusema inajuzu maana yake inafaa, Fayajuzu lilmaridhi, inajuzu kwa mgonjwa, alladhi yurja buruhu, ambaye inatarajiwa kupoa kwake, alfitru, kula mchana wa Ramadhani. Na hapa inakusudiwa ni maradhi yale ambayo itampa tabu kufunga pamoja nayo. Maelezo yako mbele hapo. Fayajuzu lilmaridhi, inafaa kwa mgonjwa, alladhi yurja buruhu, ambaye inatarajiwa kupoa kwake, alfitru, kula mchana wa Ramadhani. Fa idha baria, atakapopoa kwamba yale maradhi yametoweka, wajaba alaihi qada'ul ayami, inalazim juu yake kuyalipa masiku allati aftaraha, ambayo ameyafungua. Hapa pana lugha mbili, bari abaraa, yote yatakuwa na maana moja kimakusudio. Atakapotakasika na maradhi yake, kisema fa idha baraa, atakapopoa maradhi yake, wajaba alaihi qada'ul ayami, italazim juu yake kulipa masiku allati aftaraha, ambayo ameyafungua hayo. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ayyaman ma'dudati, ni siku chache tu zinahesabika hizo siku za kufunga nyinyi. Ayyaman ma'dudati, ni siku chache tu. Faman kana minkum maridan, na yule atakayekuwa kati yenu nyinyi ni mgonjwa, na mwezi wa Ramadhani umeingia, Ramadhani imeingia, Au ala safarin, au yumo safarini, safari ambayo itafafanuliwa hapo mbele. Faiddatun, basi akamilishe hesabu ya funga, min ayamin ukhra, kwa siku nyingine atakapoondokewa na maradhi au safari yake imemalizika. Vile vile wa kaulihi taala, na kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, faman shahida minkum shahra, na yule atakayehudhuria kati yenu nyinyi mahali zama utakapoonekana mwezi, yupo pale, yuko nchi ile, yuko kijiji kile, falyasumhu, na aufunge huo. Waman kana maridan, na yule aliyekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yumo safarini, faiddatun min ayamin ukhra, akamilishe hesabu ya funga kwa siku nyingine baada ya kuondokewa na maradhi au kumalizika kwa safari yake. Hapo ilikuwa ni kwa upande wa dalili kuhusiana na maradhi au hata kama itakuwa ni safari. Walmaradhu alladhi, na maradhi ambayo yurakhasu mahu, yanaruhusiwa pamoja naye mtu fil fitri, kula mchana wa Ramadhani. Walmaradhu alladhi, na maradhi ambayo yurakhasu mahu, yanaruhusiwa pamoja naye mtu fil fitri, kula mchana wa Ramadhani. Huwa almaradhu alladhi, hayo ni maradhi ambayo yashuku ala almaridhi, inampa shida juu ya yule mgonjwa, inampa shida mgonjwa, asiyamu bisababihi, kufunga kwa sababu ya maradhi yale. Walmaradhu alladhi, na maradhi ambayo yurakhasu mahu, yanaruhusiwa pamoja naye fil fitri, kula mchana. Huwa almaradhu alladhi, hayo ni maradhi ambayo yashuku ala almaridhi, inampa shida au itampa shida yule mgonjwa, asiyamu, kufunga, bisababihi, kwa sababu ya maradhi hayo. Tumefahamiana eh? Haina haja ya kujilazimisha kwamba kiilivyo kwa maradhi yako utumie dawa ukajilazimisha wewe ufunge, pamoja na kuwa kufunga ni bora, lakini kwa hali yako ule dawa, basi usije ukajidhulumu. Hata ile ikiwa hufungi pia umefuata sheria, kwa hiyo kubali matokeo. Tumefahamiana eh? Ukubali nini? Matokeo. Siku moja nilikuweko darasani mwaka mmoja, nikasomesha, ikawa kuna sehemu inaniuma hapa sana, lakini nikakatisha darasa nikarudi nyumbani. Nafika nyumbani saa kuftari bado robo saa, lakini ninauma kweli kweli, nagaragara mpaka nakurubia kusimamia kichwa, lakini bado nini, robo saa jua kuzama. Nikashindwa, nikasema niletewe haraka diklofeniki mbili, na zile kwa mimi zinanikubali hata kama huambiwa zina madhara. Nikazila zile, nilipopata robo saa na adhana tayari, lakini niko mbichi kabisa, lakini nilishindwa. Nikatisha darasa nikarudi nyumbani, na kila nikiangalia jua lilipo karibu, lakini nauma kweli kweli, kiasi cha kuwa nikamate yale maradhi hapa niyatoe, lakini pana sehemu ikawa inauma kweli kweli. Kwa hiyo hali ndiyo hiyo, ukiona maradhi kidogo bila kutumia dawa, kwa matarajio yako yatachelewa kupona au ndo maumivu yatazidi, basi fungua. Uko kwenye ibada pia. Hiyo kula mchana uko kwenye nini? Ibada, kwa sababu umepata dharura kisheria. Usije ukasubiri mpaka ukafa na saumu. Kufa na saumu ni kheri, lakini iwe imetokezea. Katika watu watakaoingia peponi ni mtu aliyekufa na saumu. Tumefahamiana eh?
Na hapa Unguja ishai kutokezea shehe mmoja alikuwa anasomesha, baada ya kusomesha Ramadhani akahisi ndivyo sivyo, akaanguka vipofu, akataka kumpa maji. Kuna mtoto wake akamwambia mwacheni, mwacheni. Kwa hiyo akafa vile vile. Huyu ndo mgonjwa. Tumefahamiana kwamba imemtokezea ghafla. Lakini yule ambaye anajua ndo nauma muda mrefu, basi kutumia dawa ni aula. Tumefahamiana eh? Amma almaridhu alladhi, ama mgonjwa ambaye la yurja buruhu, haitarajiwi kupoa kwake kwa maradhi yake yalivyo. Hata ukiwauliza wale wauguzi wanasema ya Mungu ni mengi, lakini hali ni ngumu. Au yule mwenyewe keshajiona, awil ajizu, au mtu mwenye kushindwa, ani siyami, kutokana na kufunga, ajzan mustamirran, kushindwa endelevu, kwamba kwa hali yake hawezi, hawezi. Kalkabiri, kama mtu mzima, harudi akawa kijana, hahimili njaa. Fa innahu yuftiru, hakika yeye atafungua. Wala yajibu alaihi alqalau, wala hailazim juu yake kuja kulipa. Wa innama, na hakika si jambo jingine, talzamuhu fidyatun, itamlazimu kutoa nini? Fidia. Akija akipoa atafunga za mbele. Nilikuwa niko pale nimeuliza swali hili, tumefahamiana eh? Lakini swali lililoulizwa hakutoa fidia, halafu akaja akapoa, limegeuka kidogo na hili, tumefahamiana. Hakuwahi kutoa fidia na kwa hali yake ilikuwa haina matumaini kwa yeye na wauguzi, hakutolewa fidia, akaja akapoa. Huu ni kuja kulipa, tumefahamiana, kuja kulipa. Sasa huyu mmoja katoa fidia, tumefahamiana eh? Mathalani akapoa, alipotoa fidia keshatoa, atamalizia palipo bakia, tumefahamiana eh? Amma almaridhu alladhi, ama mgonjwa ambaye la yurja buruhu, haitarajiwi kupoa kwake kwa maradhi aliyopata, awil ajizu, au mtu mwenye kushindwa, anisiyami, kutokana na kufunga, ajzam mustamira, kushindwa endelevu, ajzam mustamira, kushindwa endelevu, kalkabiri, kama mtu mzima, muda kuwa hawezi, kila akienda mbele ndo hawezi, maana hahimili njaa. Fa innahu yuftiru, hakika huyo atakula mchana. Wala yajibu alaihi alqalau, wala hailazim kulipa, kwa sababu ndo hawezi kwa maradhi yake, hayatarajiwi kupona, lakini pengine pia ni endelevu yale kule kushindwa kwake, kama mgonjwa huyo au mtu mwenye vidonda vya tumbo na kadhalika. Wa innama, na hakika si jambo jingine, talzamuhu fidyatun, itamlazimu yeye kutoa fidia ndani ya ule mwezi wa Ramadhani. Tumefahamiana eh? Bi an yut'ima, nayo ni kutoa chakula, an kulli yaumin, kwa kila siku, miskinan, kumpa maskini mmoja. Bi an yut'ima, nayo ni kutoa chakula kwa mali yake kama anayo, au wale wa warathi wake ndo watatoa mali yao kumsaidia. An kulli yaumin, kwa kila siku, miskinan, maskini mmoja. Li anna Allaha azza wa jalla, kwani hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu, jaala al-it'ama, ameifanya ile kutoa chakula, muadila lisiyami, ni yenye kwenda sawa na nini? Na funga. Na hapa ndo tunapata uzito wa kutoa sadaka, kwamba yule anayetoa sadaka kwa sababu ya kuwa hawezi kufunga kwa maradhi magumu au endelevu, kumbe ile sadaka yake ina thamani ya funga. Tumefahamiana eh?
Lianna Allah azza wa jalla, kwani hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu, jala al-it'ama, ameifanya ile kutoa chakula, muadila lisiyami, ni yenye kwenda sawa au ni yenye kuwa sawa na funga. Waqad at'ama Anasun, na hakika alitoa chakula Anas bin Malik radhiyallahu anhu, baada ma kabira, baada ya pale alipokuwa mtu mzima, aman, kwa muda wa mwaka mmoja, au amaini, au kwa muda wa miaka mingapi? Miwili hivi. An kulli yaumin, kwa kila siku, miskina, kumpa maskini kile kibaba kimoja cha chakula. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo lisije likaonekana labda wenzetu maswahaba walikuwa hawaumwi au hawawi wazee. Hakika ametoa chakula badala ya kufunga Anas, baada makabira, baada ya kuwa mkubwa, ama au amaini, kwa mwaka mmoja au miwili, an kulli yaumin, kwa kila siku, miskina, kumpa chakula kile maskini ambacho ni kibaba. Tumefahamiana eh? Anas huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume, alikuwa ni mtumishi, na huyu aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza alikuwa na watoto wasiopungua 100, na inasemekana hata mitende yake ilikuwa ikizaa mwaka mmoja mara ngapi? Mara mbili. Tumefahamiana eh? Watoto 100, wengine utasahau majina yao. Naweza ukajiuliza akawapata vipi, kawapataje? Haya, mara nyingine mtu huwa anamiliki watumwa, tumefahamiana eh? Na watumwa ni halali kunini? Kuwaingilia. Watoto unaowapata wale ni wa kwako, tumefahamiana eh? Mama yao ataitwa Suria. Lakini mara nyingine mtu anaweza kuoa akaacha acha, wallahu alam, lakini hivyo. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas jina lake ni Abdullah eh? Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wawili hao, yeye na babake. Huyu ndiye sahaba mdogo eh? Mtume anafariki yeye ana miaka kama 13 hivi, lakini ni shekhe mzuri tu. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema Ibn Abbas awawiradhi Mwenyezi Mungu wawili hao, fi sheikhi al-kabiri, katika mtu mzima sana, wal mar'ati al-kabira, na mwanamke mkubwa sana wa umri, la yastati'ani, ambao hawawezi, an yasuma, kufunga. Amesemaje? Falyut'ima makana kulli yaumin, na watoe chakula nafasi ya kila siku, yani mahali pa kila siku ndo nafasi ya kila siku, miskina, kumpa maskini mmoja, ndo inajulikana ni mudu min taami. Amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi sheikh al-kabiri, kwa yule mtu mzima sana mwanamme, walmar'ati al-kabira, na mwanamke mkubwa sana wa umri, la yastati'ani, hawawezi, an yasuma, kufunga. Na hapa inachukuliwa ile akili yao bado ipo. Tumefahamiana? Ikiwa ile akili ishatenguka, hawa wanaachiliwa tu, hawatolei fidia wala chengine chochote. Tumeona kule vitabu vya nyuma, tumefahamiana eh? Inawezekana na humu ikawa tumeeleza, lakini tunalieleza kabisa hilo kwamba mtu anayetolewa fidia, anayetoa ima kutolewa fidia kwa sababu ya uzee ni yule ambaye bado akili yake ipo, hawezi kuhimili njaa tu. Tumefahamiana? Yule ambaye akili yake ishakuwa inatenguka tenguka, Hata pengine hajui kuwa Ramadhani, asubuhi anadai chai, au ukimpima kiakili hayuko sawa, yule mwacheni tu, kwa sababu katika sharti za kufunga mojawapo ni nini? Al-aqlu, tumefahamiana. Sasa yule hata tamyizi ambayo ndio inashikamana na akili pia ishaondoka, yule anaachiliwa ale kama kawaida. Tumefahamiana eh? Lakini ambaye akili ipo, ukimuuliza Ramadhani anajua leo Ramadhani na anafahamu kwamba watu wasile, lakini hawezi. Saa 5 basi tena wa kuamsha, usingizi ushamzidi kwa sababu ya njaa, huyu ale huyu bila fidia eh? Nini ale, lakini atolee fidia. Yule ambaye hazipo yule ndo ale bila fidia. Tumeelewana hapo eh? Haya. Fayut'imu al-ajizu, atatoa chakula mtu mwenye kushindwa. Fayut'imu al-ajizu, atatoa chakula mtu mwenye kushindwa, ani siyami, kutokana na kufunga. Ajizan la yurja zawaluhu, kushindwa kusikotarajiwa kuondoka kwake. Bimaradhin kana, kwa maradhi aliyokuwa nayo, ana michubuko ya tumbo, na hii si aghalabu kuondoka moja kwa moja, hasa kipindi hiki cha joto. Tumefahamiana? Au ana maradhi aina nyingine nyingine magumu ambayo mtu hupata nafasi lakini si ya kujitanafasi. Fayut'imu al-ajizu, hutoa chakula mtu mwenye kushindwa, ani siyami, kutokana na kufunga. Ajizan la yurja zawaluhu, kushindwa ambako hakutarajiwi kuondoka kwake. Bimaradhin kana, kwa maradhi aliyokuwa nayo, au kibarin, au tuzima aliyokuwa nao. An kulli yaumin miskina, kwa kila siku kumpa maskini nisfa sa'in. Hii ndiyo kauli ya wengine, tumeiweka hapo nayo muijue. Nusu pishi mimburin, ya ngano. Na hii nusu pishi kwa yule hali inayemruhusi ikiwa imebana ndiyo kile kibaba, kwa sababu pishi moja ni vibaba vinne. Tumefahamiana? Ni kama kwamba kilo 3 kasorobo au kilo 2.5. Sasa ikiwa hali inamruhusi vizuri, basi nusu pishi. Hali imebana ndiyo nini? Kibaba. Mimburin, cha ngano. Ngano inayokusudiwa hapa ile nzima ile yenye afya, sio ule unga unaoambiwa safi mweupe hauna afya hata moja, ule tu kwamba ndo chakula. Ngano ile, tumefahamiana. Wenzetu ukienda kule Maka, Madina, ukisikia mkate wa ngano, huo ni mkate. Iko ile mikate ya kikwetu, lakini kama unataka mkate ambao haujatolewa chochote, unakula mkate unajisikia kwamba ninakula mkate. Kwa hiyo ukiamua unampa kinini ngano kwa zile nchi za mbali, basi mpe ngano nzima au kwa, lakini almuhimu ni kile kinacholiwa sana katika mji. Kwa watu wa bara huko mikoani, wao unampa sembe, anarizika zaidi kuliko kumpa nini, mchele. Au tamrin au tende, nusu pishi ya tende, au ndo hali ngumu tena kibaba kwa madhehebu mengine, tumefahamiana. Au urzin, umetajwa, au mchele, au urzin au nini, mchele, au nahawiha, au mfano wa hayo, min quti albaladi, katika chakula cha mji, hata ukimpa harage pengine, tumefahamiana. Au hata huo unga wa ngano tena hujapata, jua linataka kuzama, basi haya utafaa. Min quti albaladi, katika chakula cha mji, yani kile kinachopendwa sana kwa wengi, tena itategemea uko mahali gani. Wa miqdaru sa'i, na kiasi Cha pishi moja kilo 1 wa nisfu, kilo 2 na nini na nusu, kilo 2 na nini takriban. Haya ndio takriban yetu ya Kiswahili, ni ya Kiarabu ile. Takriban ni kilo 2 na nini, yani ni kama kilo 2 na nusu hivi, inaweza ukazidi kidogo ikawa 3 kasorobo. Takriban ni neno la Kiarabu, inasema takriban kama Kiswahili hivi, ile neno la Kiarabu ni kama kilo 2 na nusu. Takriban ni kama, itafsiri hivyo, ni kama kilo 2 na nusu. Wa insama almaridhu, na atakapofunga yule mgonjwa akajilazimisha hivyo hivyo kwa kuzingatia wa antasumu khairul lakum, saha siyamuhu, itasihi funga yake, wa ajzaahu, na itamtosheleza. Tumefahamiana eh? Wa in sama almaridhu, na ikiwa atafunga yule mgonjwa, saha siyamuhu, itasihi funga yake, wa ajzaahu, na itamtosheleza, lakini itakuwa hakufanya lililo bora wakati hali ilikuwa ni ngumu ngumu. Je, maradhi ya kati na kati yanaweza kustahimili dawa akatumia jioni? Basi sawa, itakuwa kufunga ni bora. Lakini kama ilikuwa kabanwa ndo kutwa alale, basi kufunga kwake haikuwa ni bora. Athani, dharura ya pili, tunakwenda na dharura zenye kuhalalisha nini? Kufungua, yani kula mchana. Asafaru ni safari. Fayubahu lilmusafiri, inahalalishwa kwa mtu msafiri, alfitru, kula mchana, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wayajibu, na inalazima, alaihi, juu yake, alqadau, kuja kulipa, liqaulihi taala faman kana minkum maridan, na yule atakayekuwa kati yenu nyinyi ni mgonjwa, au ala safarin, au ala safarin, hapo ndo tulipo, au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhra, basi akamilishe hesabu ya 30, ya siku 30 kwa siku nyingine baada ya kumalizikiwa na safari yake. Tumefahamiana hapo eh? Wa qawlihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Tumefahamiana eh? Hiyo moja ilikuwa ni aya 184, hiyo moja 85 eh? Tumefahamiana. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, liman saalahu, kwa yule mtu aliyemuuliza yeye, anisiyami, kuhusiana na funga, fi safari, katika safari. Kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kufunga katika nini? Safari. Na Mtume akasema hivi, inshiita, ukitaka. Kauli ya Mtume inasema inshiita, ukitaka, fasum, funga, wa inshiita, na ukitaka, faaftir, kula mchana. Kuna utaratibu tu, tumefahamiana eh? Wa kharaja, na ametoka Mtume, ila Makkata, mpaka Maka, swaima, hali amefunga, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Falamma balagha alkadida, wakati alipofika sehemu inaitwa Alkadida, ambapo bado hajaingia Maka, ni nyuma kidogo. Aftara, alifungua Mtume baada ya kuwaona masahaba zake taabani, na kule kuna joto. Kuna wakati unatembea na chupa ya maji, ndio unatoka hotelini unakwenda msikitini na chupa yako ya nini? Ya maji. Asema mwingine mdomo unaganda, unapiga maji kidogo, joto si la kawaida. Tumefahamiana eh? Sasa Mtume akaangalia hali za masahaba zake wanakata jangwa, akaziona ngumu, na ruhusa ipo. Aftara, Mtume alifungua akanywa maji, au kama ndio ilikuwepo chakula chengine pengine tende.
Fa aftara nnasu, na watu wote wakanini. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri na maswahaba zake, akawaona kikundi kimekusanyika, kimezunguka duara. Akauliza, nini, kuna nini? Waambia kwamba rajulun swaimu, kuna mtu amefunga, ameanguka, anamwagiwa maji, anapepewa. Mtume ndo akalisemea na tena kwamba bora kwa msafiri akiwa safarini, hasa safari yenye kumpa shida, afungue. Tumefahamiana, anapepewa hivi, joto limemkamata, kiu, ikabidi apewe maji. Wayubahu alfitru, na inahalalishwa kula mchana, fi safari tawili, katika safari refu, masharti iwe ni safari refu, alladhi yubahu fihi, ambayo inahalalishwa ndani yake kasru salati, kupunguza swala. Wa huwa, na safari hiyo, ma yuqaddaru bi 48 mailan, ni ile safari inayokadiriwa masafa ya meli ngapi? 48. Ai, maana yake hawalai 80 kilomitra, ni kama kilomita 80 au 81, wengine wamesema au na tatu pia. Kisoma hivi mikarara yetu kauli zote utakutia. Ai, maana yake tukisema meli 48 hawalai 80 kilomitra ni kama kilomita ngapi? 80 au na moja au hata na tatu, wallahu alam, lakini makadirio yako hivyo kwamba safari yako isipungue. Tujalie mimi ninatoka kule nilikotoka karibuni Nungwi, ina maana nikifika wapi kule Kitogani ninaweza nikafungua kama nitaona ni bora, kwa sababu tayari itakuwa meli 48 zimefikia hapa. We kwa kwenda Nungwi wa Nungwi akaja hapa bado mpaka safari yake iende na huko. Na kupunguza swala ndio hivyo hivyo, eh? Tusione kwamba mtu anakwenda hapo Kidoti anapunguza swala. Huyo anafanya mambo kwa kusikia, si kwa uelewa, eh? Tumefahamiana vizuri. Wasafaru almubihu lilfitri, na safari yenye kuhalalisha kula mchana, fi Ramadhana, ndani ya Ramadhani, huwa safaru almubahu, hiyo ni safari ya halali iliyohalalishwa kwa madhehebi matatu tukitoa Imamu Abu Hanifa, eh? Wasafaru almubihu lilfitri, na safari yenye kuhalalisha kula mchana, yani yenye kuhalalishwa kula mchana, na safari yenye kuhalalishwa kula mchana fi Ramadhana, katika Ramadhani, huwa safaru almubahu, hiyo ni safari ya mubaha, kwamba iko kwenye uhalali. Fa in kana safaruhu maasia, itakapokuwa safari yake ni ya maasi. Haya, fa in kana safaru maasiyatin, itakapokuwa safari yake ni ya maasi, itakapokuwa safari yake ni ya maasi, au safarun, au ni safari yuradu bihi tahayyulu, inayokusudiwa hiyo kufanya ujanja, ala alfitri, juu ya kufungua, lam yubah lahu alfitru, haitahalalishwa kwake yeye kula mchana, bihadha safari, kwa safari kama hii. Usije ukasafiri kufanya ujanja kwamba unakimbia Ramadhani kama wafanyavyo baadhi ya Waarabu kwenda nchi nyingine, awe msafiri awe anakula, haruhusiki, kwa sababu safari yake ni ya ujanja, haijakuwa kwenye uhalali rasmi. Tumeelewana hapo, eh? Wa insama almusafiru, na atakapofunga msafiri, pamoja na kuwa ruhusa ya kufungua ipo, sahha saumuhu wa ajzaahu, Itasihi funga yake na itamtosheleza, haji kulipa tena. Tumefahamiana hapo eh? Waqad suila Anas radhiyallahu anhu, na hakika aliulizwa Anas.